E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Dodoma Kisasa, mtaa nyumba 300. Wanakukaribisha sana weekend hii upate huduma bora, huduma safi kabisa, kuanzia accommodation ya viwango vya hali ya juu. Pia wana chakula kizuri, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Brand Hotel wanakukaribisha sana wewe ambaye uko Dodoma hivi sasa, una party yako, una sherehe yako, unahitaji pumziko nzuri, basi fika pale. Wana mandhari nzuri tulivu, lakini pia wana swimming pool kubwa kwa ajili yako. Pia wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, basi wana kumbi mbalimbali pale ambazo zitakufaa wewe kwa ajili ya matumizi yako. Na vinywaji ndio usiseme, Brand Hotel wana vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink, wana baa kubwa ya kisasa. Wale wapenzi wa cocktail, mocktail zote zinatengenezwa pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hii ndio fahari ya Dodoma kwa hivi sasa. Wanatupa udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update. Na Sports Update hapa tunazungumzia tetesi za usajili, ikiwa dirisha la usajili bado halijafunguliwa, lakini michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano mengine inaelekea ukingoni. FA kule CRDB Federation Cup tunaona imebaki michezo takriban miwili miwili, yani mchezo wa nusu fainali ambao zinaanza siku ya leo na michezo ya fainali tu. Lakini kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara tunaona imebaki michezo mitatu mitatu kwa kila timu, yani kila timu mpaka sasa imecheza michezo 27 na msimamo ukiwa unaongoza Young Africans. Sasa baada ya ligi kutamatika, tunaona dirisha kubwa la usajili litafunguliwa, na ndio maana tetesi za usajili zimekuwa zikichukua nafasi kubwa hasa katika mitandao ya kijamii. Hapa chanzo changu ni Mwanaspoti wakisema kwamba striker awagawa mabosi Yanga, yani striker awagawa mabosi Yanga. Hapa anazungumziwa Depu. Taarifa ikisema kwamba wakati mabosi wa Yanga wakianza kupanga sura ya kikosi cha msimu ujao, mshambuliaji wa kikosi hicho Raulindo Dilson Maria maarufu kama Depu ameibua mjadala ndani ya kikosi hiko, huku kukiwa na makundi mawili tofauti kuhusu mustakabali wake. Depu alitua Jangwani kipindi cha dirisha dogo la usajili la Januari 2026 na kupewa mkataba wa miaka miwili akitokea Radomiak Radom ya pale Poland, ambapo mpaka sasa amefunga mabao 6 na kutoa asisti 2. Ujio wake ulionekana kama mwarobaini na tiba ya kweli kwa kuziba pengo la Fiston Mayele ambalo linawasumbua Young Africans kwa muda mrefu sana, wananchi wakiwa wanasumbuka. Alianza kwa moto mkali akitupia mabao mfululizo kwenye ligi kuu bara. Hata hivyo, licha ya uwezo wake kuwa mkubwa wa kufunga, bado kuna vitu vinaonekana kama vipo sawa vinamzuia striker huyo asifikie kilele cha hatari yake au ubora wake ambao alikuwa ameuweka. Mpaka sasa amefunga mabao 6 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Unaweza kusema kwamba Depu hakuwa na mwendelezo mzuri, kwani ndani ya muda mfupi alikumbana na dhoruba kubwa ya majeraha ambayo amemrudisha nyuma wakati ambao alikuwa ameanza kuzoea kasi ya ligi kuu bara na kutengeneza combination nzuri na viungo wa Young Africans hususan kama Allan Okello. Sasa kuumia kwake kulikata ule mfululizo mzuri wa fomu yake, kwani alikosa mechi 5 mfululizo za ligi, jambo ambalo lilimpa kazi ngumu sana kuanza upya kujitafuta hata baada ya kupona kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa upepo umegeuka. Baada ya rekodi zake kutoaridhisha mabosi na viongozi wa Yanga walianza hesabu za kusaka mshambuliaji mwingine kutoka nje ambaye mmojawapo anayefahamika kwa jina la Junior Koutiama anayechezea Kenya Police FC. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa kuna kundi la viongozi ambalo wanaona eneo la ushambuliaji likihitaji maboresho zaidi, hivyo wanaamini muda umefika wa kuachana na striker huyo ili kupisha jina jingine lenye uwezo mkubwa wa kuongeza ushindani kwenye kikosi cha Young Africans. Hata hivyo, upande mwingine ndani ya klabu hiyo unaonekana kutokuwa tayari kufanya maamuzi ya haraka, wakitaka kwanza kusubiri mwelekeo wa benchi la ufundi jipya kabla ya kufunga mjadala wa Depu. Hoja kubwa inayotolewa ni kwamba huenda kocha mpya akahitaji aina ya uchezaji wake na kikaweza kupatikana kile ambacho kikionekana chini ya Depu au kwenye mazingira anayocheza hivi sasa. Kundi lililomleta Depu pia linaangalia upande wa rekodi likiamini kwamba bado hajapata muda mkubwa wa kucheza, lakini ameonyesha ishara kubwa ya kuwa mchezaji ambaye anaweza kutoa matokeo. Katika moja ya mechi muhimu za ligi kuu, bao lake dhidi ya Tanzania Prisons, tunakumbuka ilikuwa bao 1-0, ndio bao ambalo liliwapa alama 3 Young Africans. Na kwa mujibu wa takwimu za msimu wake ndani ya Yanga, Depu amekuwa miongoni mwa washambuliaji waliochangia mabao licha ya kutokuwa na dakika nyingi za kucheza katika baadhi ya vipindi vya msimu. Lakini kwa wanaotaka aondoke, wanaamini Yanga haiwezi kuingia msimu mpya kwa majaribio tena, hasa ikizingatiwa malengo ndani ya mashindano ya kimataifa. Katika mechi 27 ambazo Yanga imecheza, mshambuliaji huyo amecheza mechi 13 sawa na dakika 512, huku anacheza naye eneo moja Prince Mpumelelo Dube akifunga mabao 9 na akikosa mechi 4 za ligi kuu tangu msimu uanze. Sasa kwa upande wa kocha Abdul Hamid Mwalin anasema bado ana imani na mshambuliaji huyo, hata baada ya kupata majeraha bado anajitafuta na kurudi kufunga kwenye kikosi hicho, uwezo wake unaonekana. Kila mchezaji hapa ana umuhimu, nukuu ikisema, bahati mbaya kwake Depu baada ya kupata majeraha sasa anaanza kutafuta kurudi kwenye kiwango chake kabla ya kuumia. Tunakumbuka alionyesha kitu kizuri akifunga mabao ya kutosha kwenye kikosi cha Young Africans. Hiyo ndio taarifa za ndani kabisa Mwanaspoti akitupa kuelekea dirisha la usajili. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanaona Depu bado ana mchango, anapaswa kuendelea ndani ya Young Africans, na kuna baadhi ya viongozi wanahitaji changamoto mpya, mtu ambaye atakuja kuwa sahihi na kuleta ushindani kwenye kikosi, na hapa likitajwa jina la Koutiama akitokea ligi ya pale Kenya kwenye kikosi cha Polisi Kenya FC. Nipe maoni yako kwa unavyomuona Depu, bado anaendelea kudeserve kubaki kwenye kikosi cha Young Africans au kuna changamoto mpya ambayo inahitajika, yani kuleta mshambuliaji mpya ambaye ataongeza ushindani kwenye kikosi cha Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana Brand Hotel kupata accommodation nzuri unapofika Dodoma. Utapata chakula kizuri, African food na international food, yaani vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Brand Hotel wanakukaribisha sana wewe ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya vikao, kumbi kwa ajili ya mikutano, una sherehe yako, unahitaji location kali, mandhari nzuri ya kupiga picha, swimming pool kubwa na nzuri ambao unaweza kuweka party yako. Wale ambao wanapenda pool party, basi fikeni Brand Hotel. Kama leo weekend kunakuwa kina happen vibaya sana. Na pia wale ambao wanahitaji vinywaji, unahitaji uende sehemu nzuri na baa nzuri ukarelax, upate vinywaji, cocktail, mocktail, soft drink, hard drink, basi karibuni sana Brand Hotel Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.